Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi dini, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kupata uhai, tunaendelea kwenda kwenye harakati mbalimbali, tunaendelea kusimamia dini, tunaendelea kuwajibika katika familia zetu. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza, baada ya shukurani hizo na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nimerejea tena mimi shekhe wenu Shekhe Ismaili Habibu Makusanya, shekhe wa mkoa wa Shinyanga. Nimerejea tena enyi viongozi wangu wa kata, viongozi wangu wa misikiti, viongozi wangu wa wilaya, na mimi mwenyewe kama kiongozi wa mkoa, basi naendelea kuwakumbusha kwa awamu ya tatu mfululizo. Alhamdulillah, awamu ya kwanza tumefaulu. Alhamdulillah, awamu ya pili tumefaulu, na hivi sasa tuko kwenye awamu ya tatu, na dalili zake alhamdulillah ziko wazi, mafanikio yako wazi. Ni kiasi cha kukumbushana tu, kwa sababu hivi sasa kuna baadhi ya viongozi tayari wameshaanza kulipa mwezi huu wa tano, wameshaanza kulipa, na washukuru sana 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 kwa wao kulipa bila hata kukumbushwa. Wameshafahamu wajibu wao kwamba wanawajibika kulipa shilingi 10,500 kwa sababu ya mfuko wa Mheshimiwa Mufti Al-Allama Al-Fahama ambaye pia ndiyo Mufti wa Tanzania na shekhe mkuu, kwa ajili ya kuboresha mfuko wake ambao mfuko huo manufaa yake yanarejea tena sisi waumini wake. Kwa hiyo nawapongeza sana hao mashehe, hao maimamu ambao tayari wameshalipia, na mimi naendelea kukusisitizeni tena kwa awamu hii ya tatu kwamba sisi watu wa Shinyanga, waumini wa Shinyanga wakiwemo na viongozi wao, juu ya jambo hili tushirikiane kwa pamoja. Waumini kama waumini watawajibika kwenye misikiti yao kwa ajili ya kumuwezesha imamu wao, na kata kama kata watawajibika kumuwezesha shekhe wao wa kata, na wilaya hivyo hivyo. Kwa hiyo jambo hili tayari limeshaingia katika miili yetu, linatembea katika damu zetu. Sisi malipo yetu tutakuja kuyapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi tunawaitikia viongozi wetu na hakuna khiari. Jambo likitoka juu kuja chini, basi ni utekelezaji tu. Al-amru huwa sadirun min al-azimi liman huwa dunahu, kwamba amri ni ile ambayo inayotoka kwa mtu mkubwa kwenda kwa aliyekuwa chini yake. Aliyekuwa chini yeye ni utekelezaji. Na alhamdulillah, naendelea kuwasifu sana na kuwapa hongera sana nyinyi waumini wa Shinyanga, viongozi wa Shinyanga ni watu ambao mnasikiza sana viongozi wenu. Jambo hili mmekuwa nalo toka miaka na miaka, mmekuwa nalo la kuwasikiza viongozi wenu. Kwa hiyo na hili vile vile basi tekelezeni wajibu wenu Mpaka itakapokuwa imefika tarehe 25 hivi, 20 hivi, kila mtu awe ameshalipa, ibakie tu ni mimi kuyaweka sawa haya na kumpelekea Mheshimiwa Mufti, kwa sababu Mufti faili letu analo la watu wa Shinyanga katika kutekeleza vizuri kabisa mfuko huu ambao ni mfuko wake Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo kila imamu, kila shekhe wa kata, kila shekhe wa wilaya na hata mimi mwenyewe, jina langu, majina yenu yako katika faili la Mheshimiwa Mufti, na hata namba zenu za simu zipo katika faili la Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo wote ambao wanaolipa, Mheshimiwa Mufti anawafahamu na kuwaelewa, kwa sababu faili letu liko kwa Mheshimiwa Mufti. Taarifa zetu zote za kila mwezi ambazo huwa tukizitoa kwa ajili ya mfuko huu, pia taarifa hizo ziko kwa Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo sisi ni kumpa moyo Mheshimiwa Mufti kwamba yale maagizo aliyotupa sisi na hasa watu wa Shinyanga tunayatekeleza, tena tunayatekeleza kwa njia ambayo ni sahali sana, hatushikiwi bakora. Sisi wenyewe tunafahamu tu wajibu wetu kama viongozi, tunawajibika katika jambo gani. Kwa hiyo mimi nakukumbusheni tena kwamba fanyeni juhudi mpaka ikifika tarehe 25 hivi tuwe tumemaliza na taarifa nianze kuzitoa sasa kumpelekea Mheshimiwa Mufti. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri, wabillahi tawfiq.